Bana, mtazamaji nikwambie tu NBC Premier League imemalizika hapa kwa Mkapa na Dar es Salaam Young Africa wakiwa nyumbani wamepata alama moja na si kawaida yao. Utashangaa kuona kuna jezi ya Simba pia kuna jezi ya Yanga. Naanza na wewe uliopata alama moja leo. Imekuwaje leo ukapata alama moja ukiwa nyumbani?
Mimi of course kwa mimi nimeenjoy leo. Yaani jambo la kwanza kwa nimeenjoy maana yake nimepiga pasi zangu zile. Pasi trilioni 100 leo mzee. Leo nipiga pasi trilioni 100, sijapiga pasi zangu trilioni 75. Pasi trilioni 100 mzee, ambao ukiamua kuzipanga hapa zinafika mpaka hela kwa Mungu. Mimi nimeenjoy maana yake leo. Pamoja nimepata sare, lakini ambao wamepata sare umeona pale wanashangilia pale. Kwa watu ambao wapata sare kwangu mimi wanashangilia. Alianza Simba apata sare akashangilia, akaja Mbeya City anashangilia. Mimi maana yake ni nini? Mimi nataka niwaambie tu Mtibwa. Kwa hapa nipata sare mbili katika uwanja wa Taifa, lakini ugenini nafanya vizuri kuliko kote. Kwa Mtibwa maana yake mjiandae, uwanja wenu ule tieni maji. Mimi nataka uwanja wenye maji na kutia goli mbili pale pale Manungu. Hakuna mtu mwingine yeyote mzee baba.
Haya, stop mzee. Leo Mbeya City wamepata alama moja dhidi ya Yanga, lakini wewe pia ulipoteza dhidi ya Mbeya City. Hivi ukitaka kuulizwa hapa kati ya Simba na Yanga nani mwanaume kwa Mbeya City, utajibu vipi wewe?
Mbeya City.
Mbeya City?
Yeah.
Yaani katika Simba na Yanga Kwa Mbeya City nani mwanaume?
Na Yanga nani mwanaume?
Kwa sababu wewe umepoteza.
Mbeya City.
Mbeya City.
Yeah.
Bana, unamsikia mshikaji?
Nataka nikwambie kitu kimoja hivi. Mbeya hawa Simba wakuja kunishtakia. Unajua kwambia hivyo. Ugomvi wote nyumbani. Mwanamke akipigwa anampeleka kwa mume wake, au bebe akipigwa anampeleka kwa mume wake. Au Simba walikuja kunishtakia, bwana Mbeya City wamenikunguta, wamenizalilisha, mimi baba wa familia. Nikamwambia bebi tulia. Huyu nimshughulikie. Nimemtia magumi pale akakimbia. Maana yake pambano hajamalizika. Nimesema hivi, mimi nitaenda Sokoine. Iko kipigo chako, hizo hasira zako ambazo umepigwa na yule Mbeya City, mimi nitakulipizia. Lazima nimshughulikie. Mimi maana ndo mwanaume. Kwa bebi wangu wewe tulia tu.
Bana,
Kwa Mbeya City, mai wangu mwache, umemshamshughulikia, mwache. Lazima nikushikisha adabu mzee.
yaani unamaanisha mai ni huyu mzee? Eh bwana, ni kweli wewe ni mai? Yaani wewe angalia watazamaji wanatazama.
Yaani anachongea sielewi, naona kama mtu le kuku kwa pilipili vile anapapalika papalika.
Ina maana ndio
Na hii sizungumze game la leo jinsi ilivyokuwa ndani ya uwanja. Wamepanda hao na jinadi kwamba timu ina hela. Mbeya City ina hela, of course tumeona kwa Mbeya City ina hela. Ndio maana kwamba Mbeya City wanaume, hamna mtu anajichubua mule. Wanapiga kazi kazi. Tuchezeni mpira.
Unamaanisha nani anayejichubua Yanga?
Ah. Eh bwana
Eti kuna mtu anayejichubua Yanga?
Hakuna mtu anachubua mtu yoyote, manake mimi najichubua. Mimi ni ngozi yangu tu ya asili, si ndio? Hakuna mtu anajichubua mzee. Mimi nataka nimwambie hivi, Simba mtani ni sawasawa na ile maiti ambayo inaenda kuonyesha maua, haiwezi kuvuta harufu mzee. Kwa Simba manake yeye kashajinyea, kashajifia kabisa. Msimu huu manake hawezi kuchukua chochote. Nimekwambia hivi, kanuni ya Mungu. Mungu ana kanuni moja. Mungu anapenda vitu vizuri, hapendi vitu vibovu. Kwa mjenga picha, tuambie dunia eti Simba ilicheza juzi. Mtu amepigwa bisu hapa. Bisu butu, anachinjwa kwa makusudi katika kisu butu hivi, anachinjwa kilazima. Ili Simba apate pointi 3. Alafu tuambie tu dunia eti ile timu ndio bingwa. Mungu atatukataa, dunia itatukataa. Kwa ndio maana nakwambia hao wenyewe Simba washangilia sare kama Mbeya City. Yaani hao wana tofauti na Mbeya City. Kwa maana yake washangilia sare. Kwa msimu huu ambao bingwa ambaye anastahili, Mungu ambaye anapenda vitu vizuri ni Yanga mzee baba. Ndio maana nimesema hivi, natafuta MC ambaye atasherehesha sherehe yangu, kwa sababu tarehe 30 mwezi wa 4 mzee nakuja kutangaza hapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tu discuss ubingwa wa mwaka 2022-2023. Ubingwa msimu huu bwana nishachukua bwana. Na nimesema hivi, msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo wa zalani.
Utanyongwa mzee. Ni kweli mnapoteza ubingwa msimu?
Sio kauli zake za mara kwanza kuongea huyo, mimi namjua vizuri, na sio huyo tu. Hata mtaani ninapokaa, misimu mingi nachukua ubingwa, kauli zao ndio hizo hizo. Kama sijachukua ubingwa mimi, mamangu ni nini siwezi kuongea kwa sababu tupo kwenye vyombo vya watu vinatuangalia. Kauli zao mimi nishazoea. Na kauli anazoongea hizi kama mgonjwa anaumwa alafu mmoja ajipa afuenda kidogo, sasa hivi naona kama ananawili, kumbe bado anaumwa. Ndio kinachosema huyo kwamba bado wagonjwa wachukue ubingwa safari hii. Safari inayokuja ndio ongea kauli zinazoongea. Kauli hizo mimi nishazizoea.
Baada ya kuongoza kwa alama 10 sasa hivi zimebaki alama 8. Unadhani Simba mnaweza mkazifikia alama 8?
Naua zinabaki 5.
Unaua zinabaki 5.
Kesho naua zinabaki 5. Ndio maana hata leo hao walipotoa suluhu, kuna wengine ukiongea nao mapovu wanatoka, wanakasirika, wanamaki. Mimi nimefungwa na Mbeya City, sijakasirika wala nini, fresh. Kwa sababu Mbeya City anashika nafasi ya 4, mimi nashika nafasi ya pili. Hata Ulaya tunavyoona, mtu ana nafasi ya pili na nafasi ya 4 kufungana, mmoja wapo kufungwa sio kitu cha hatari, kitu cha kawaida tu. Ila anatoka chini shimoni kuja kumfunga mtu nafasi ya juu au nafasi ya pili, ndio watu wote wanashangaa.
Ila na shangazi yangu wako na hamaki nini? Tuheshimie Mbeya City kwa mpira waliocheza. Wako vizuri kabisa.
Kesho una uhakika wa kushinda? Kesho mshikaji anasema anapunguza gap, zinabaki alama 5.
Kwa nani? Kwa Mbeya Kwanza. Kwa Mbeya Kwanza.
Ndio.
Chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sare sare sare, sare maua.
Kwa Mkapa.
Baza, chukua maneno ya kinabii. Kesho ni sare sare maua.
Sare sare. Mnatoa sare kesho.
Tunakutana kesho mimi na huyu.
Ah, mimi
Kesho wanakujaga mechi zangu.
Okay, kesho utakuja kesho.
Blaza, blaza, blaza. Juzi wamekuja hapa mzee. Subiri kwanza nakwambia kweli. Umeona hapa clip na kuonesha shabiki wa Simba. Amwambia Simba jinsi anavyocheza ni kama bata, kama paka. Wamemdunda yuko Muhimbili.
Kesho nakuja, mimi nitakulinda.
Blaza, umeelewa? Mashabiki mwingine hapa wa Yanga. Juzi hapa amekuja, wamemvua mpaka wigi, wamemdunda. Au hapa.
Mimi nitakulinda, unakuja.
Sio unanielewa?
Anakulinda kesho utakuja.
Mimi nitakulinda.
Umesikia, umesikia, umesikia? Mimi nakuja hapa kesho.
Kesho nakuja.
Blaza, mimi nakuja hapa kesho. Lakini kwa sababu ninyi mnanifahamu, mnanifuatilia mwalimu.
Wewe kila siku tunakutana mimi na msaiba wangu.
Ah, wewe utanilinda.
Kesho njoo mimi nitakulinda. Mara nyingi wanakuja na nilinda. Mimi kesho nakulinda, tukutane kwa Mkapa.
Sasa kesho mimi nakuja.
Bana mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, kesho kuna bato hapa litaendelea kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba na bato lingine ni hili hapa.
Sale maua.
Nadhani kesho usisahau kuwafuatilia washikaji. Bana, kati ya Simba na Yanga kwa Mbeya City, nani ni mwanaume?
Mbeya City.
Daudi, umechoka sana kwa alama moja.
Naam. Sijachoka, nimefurahi, nimepata alama moja tofauti na ndugu zetu walicheza dhidi ya Mbeya City wakapoteza. Sisi tumecheza dhidi ya Mbeya City tumepata pointi moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata.
Kwa Simba na Yanga kwa msimu manake Simba nani Yanga iko bora sana.
Yanga ni bora zaidi kwa sababu imepata pointi moja dhidi ya Mbeya City. Simba hakupata, alipata alama 0 ambako hata shuleni kule kwa wale waliosoma, lakini kwa sababu mashabiki wa Simba wengi wa shule hawajaenda. Na ndio maana tukasema kwamba tukienda watu wote shule Simba atashangilia nani? Unaona bwana, kwa hiyo mashabiki wa Simba asilimia kubwa shule hawajaenda, walipata 0 kama wao timu yao ilivyopata 0 kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Yanga wamepata division 1 na leo tumepata point moja, ndio hiyo division 1. Unaona bwana, kwa hiyo kwamba kuna utofauti kidogo kati ya Simba na Yanga. Ndio maana narudia tena, mashabiki wa Simba na asilimia kubwa na viongozi wao shule hawakwenda, walifeli. Walipata division 0, yani walipata 0, yani walizungusha kama kule Mbeya walivyozungusha. Yanga mashabiki wake walienda shule na wachezaji wake na viongozi walipata division 1 kama tulivyopata leo point moja. Kwa yote niseme kwamba utofauti wa ukubwa wa Yanga na Mbeya City, utofauti wake umekuja kudhihirisha leo, ambapo Yanga tumepata point moja dhidi ya Mbeya City. Simba walipoteza, walipata 0 dhidi ya Mbeya City. Kwa bado gepo lile la point 8 liko pale pale. Tutahakikisha gepo hilo linazidi kubaki pale pale mpaka tunachukua ubingwa safari. Bado mechi 16 kumaliza ligi, tutahakikisha lazima tunachukua ubingwa, na wale ndugu zetu wale mafisi lazima tupigie makofi. Nasema mafisi, mafisi ni Simba. Kwa sababu tunavyojua sisi Simba huwa anajua kuwinda. Sasa Simba huyo hajui hata kuwinda. Yupo kama fisi. Fisi ni mnyama ambaye kazi yake ni kula mizoga, na vizia mizoga iliyokufa ndo anazuia na kusaidiwa, ambapo wanyama wengine kama vile faru, wanyama wakali wakali kama chui, wakishamkamata mnyama, chakula kilichobaki ule mzoga ndo Simba anakuja kupita nao. Ndo kama ulivyoona juzi Simba ushindi wake kuvizia vizia chupli chupli, penalty ya mchongo ile wenyewe umeona. Hii yote lawama hii yote mimi nawapelekea bodi ya ligi na TFF ambao wanawatuma hao waamuzi wanachezesha mechi tofauti na sisi tunavyotegemea. Kwa hiyo ni washauri tu bodi ya ligi na TFF wajaribu hata kuangalia waamuzi wale wa zamani, wale wazee wale wa zamani waweze kuchezesha mechi za hapa. Kama inashindikana watafute waamuzi kutoka nje. Kubwa zaidi ambalo hilo nataka Watanzania walisikie, Wanayanga wote duniani walisikie, ombi hili nalipeleka kwa FIFA. Naomba hii video ifike mpaka FIFA, ifike mpaka CAF na TFF kwa ujumla. Ombi langu ni kubwa, mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wa Yanga wote duniani, sio Tanzania tu, mpaka duniani, ambapo tunaomba kesho utachezwa mchezo wa fainali ya AFCON. Tunaomba mshindi atakayepatikana kwenye hiyo fainali ya AFCON ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tuko vizuri. Unaona, ichezwe mechi moja dhidi ya Yanga, itafutwe nchi ambayo wao watapendekeza fainali hiyo ikachezwe, kama Uingereza pale Wembley au Old Trafford, au ikiwezekana tuende pale South Africa, nchi yote tukacheze mechi moja. Mshindi atakayepatikana lichukue ile kombe la AFCON ambao mshindi alikuwa amepatikana kule, akabidhiwa ile kombe. Mimi naamini ile kombe lazima tulichukue, kwa sababu nikiangalia jinsi Yanga ilivyo, na zile timu zilizoingia finali, mimi naamini hata zile Yanga hawezi kuifunga Yanga. Naamini lazima ile kombe sisi tunabeba. Kwa hiyo ombi langu naomba mlifikishe kama lilivyo kwa FIFA, mlifikishe kama lilivyo kwa CAF na TFF kwa ujumla. Tunaomba mshindi atakayepatikana Tunaomba sisi kama Yanga tucheze naye mechi moja, ambayo hiyo mechi iwe baada ya kusha dakika 90, labda kama itatokea sare ziongezwe 30, baada hapo iende kwenye matuta. Mimi naamini Tunachukua hilo kombe.
lazima Yanga mchukue.
Naamini hilo ombi langu kubwa, mshindi wa atakayepata hiyo AFCON acheze mechi moja na Yanga, na kwa sababu Yanga sasa hivi Yanga ambayo ya kimataifa, hata tukishiriki ligi ya Uingereza top 4 tunapata. Tukikutana na vitu vibovu vibovu kama Arsenal hivi tunaweza kupiga goli 4, unaona bwana, 4 bila, wakijitahidi sana wataweza tukawapiga hata 3-1 vitu vibovu kama Arsenal, lakini timu kubwa kubwa kama Manchester United hivi tunaweza tukatoa nao hata sare, lakini Big Four tukishiriki ligi ya Uingereza tunapata, kwa sababu Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi. Kwa hiyo hili ni kubwa zaidi ambalo nilikuwa naomba kama inawezekana. Nao ndugu zetu kwa sababu wale hata top 4 hawatapata ligi hapa. Hao watani zetu.
Asante Daudi.
Asante na mimi nawatakia siku njema.